Asante sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Kidumu chama tawala.
Karibu sana.
Kigumu kutoka madarakani.
Ah, kigumu sana.
CCM oye!
Oye, Mama Samia.
Mitano tena.
Oktoba tunatiki.
Tunatiki.
Karibu sana. Comrade, karibu sana.
Asante comrade.
Habari ya safari?
Tunamshukuru Mungu tumesafiri sana.
Sijampata. Sijampata. Sijampata, siwezi kuongea. Yaani ni dakika chache tu. Sawa, ngoja nakutumia namba ya.
Cheti cha kuzaliwa kama utakuwa nacho na taaluma zako zote ambatanishe vizuri.
Vipo.
Na utakapofika ada za nyuki takiwa kuja na wapambe na magari msururu kama alivyosema katibu mwenezi.
Shughuli imeanza hii. Shughuli ni watu na watu ni sisi.
Kabisa kabisa.
CCM oye!
Oye.
Asante. Naitwa Eliud Leonard Mwaiteleke. Ni moja kati ya watiania wa jimbo la Rungwe. Jimbo la Rungwe lenye tarafa 3, kata 29, vijiji 99, vitongoji 457. Hiyo ndiyo jimbo la Rungwe. Jimbo la Rungwe lenye zaidi ya wajumbe kwenye Chama cha Mapinduzi ambao wameongezeka kwa ajili ya kupiga kura wanafika 18,757. Hao ndio watakaokuwa kwenye eneo la kuhakikisha wanapatikana mgombea wa kuja kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Nimetia nia, nia hiyo ipo, uwezo upo, uzoefu, na Wanarungwe wanataka mtu. Wanarungwe wana maono, wana matarajio, wanataka matarajio. Wanarungwe wanataka wawe katika sehemu ambayo wanaitaka. Moja ya sifa ya Mwanarungwe ni kujiamini, kujituma, kuleta tofauti. Pia sio jambo la kutiliwa shaka. Nimesoma shule ya msingi Salemu, nimezaliwa Kyemo, na nimesoma shule ya Chama cha Mapinduzi. Manake chama kimeandaa wanafunzi wake. Shule ya sekondari Ivumwe Mbeya. Unaweza ukaona ni shule ya chama, shule ya wazazi ambayo inatupika sisi vijana. Sasa wakati wa kuja kuonyesha matunda ya namna chama kilivyotusomesha, tumesoma shule za chama. Baada hapo nikaenda Malangari sekondari. Kutoka hapo nikaenda chuo cha mipango. Mimi ni afisa mipango. Kama ni afisa mipango, lazima tupange mipango inayotaka kumbadilisha Mwanarungwe. Wanarungwe kama nilivyosema wana matarajio. Tuna mazao ya kimkakati. Lazima tupate mtu wa kwenda kusema kuhusu mazao ya kimkakati. Tunayo chai, tunayo kahawa, tunayo parachichi. Mwaka jana tumepata shida kidogo, lakini niseme matumaini ya Wanarungwe ndio haya yamekaribia, kwamba tunaweza kupeperusha bendera, tunaweza kuwatumikia. Tunataka mbunge anayefikika, tunataka mbunge atakayekaa na kila mtu, tunataka mbunge anayepita mtaa kwa mtaa kusikiliza wananchi. Kabla hujaenda bungeni lazima usikilize wananchi. Ukitoka bungeni lazima uje uambie wananchi umefanya nini. Sijasema havijafanyika vitu, vimefanyika. Lazima tuwe na mbunge anayefikika. Wakati huu lazima tuwe na mbunge anayeweza kuruka viunzi, anaweza kucrawl, anaweza kwenda milimani, anaweza kupita kwenye mitalo, anaweza kupita kwenye karavati. Sasa uzoefu wangu, nimefanya kazi wapi? Nimefanya kazi serikali za mitaa kama nilivyosema, nimefanya kazi TAMISEMI kwa huo uzoefu, na nimezunguka nchi hii sana na nje ya nchi. Nimefanya kazi 2016, Daktari John Pombe Joseph Magufuli, hayati rais wa Jamhuri wa awamu ya 5, aliniteua kuwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Misungwi. Nimefanya kazi pale. 2018 alinihamisha kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Chato. Mimi nilibeba Rungwe mabegani. Tumeweka alama, ndio maana kule kuna vibao shule zinaitwa Mwaiteleke, kuna mitaa inaitwa Mwaiteleke, kuna mabweni yanaitwa Mwaiteleke.
Naitwa Christopher Ndendekisye, ni mkurugenzi wa chuo cha True Road Safirisha. Sisi tuna kozi sita. Ya kwanza fashion designing, ya pili cosmetology ambayo ina maeneo mawili hair dressing lakini pia na beauty. Ya tatu hotel management. Ya nne tunafundisha upande wa magari kuendesha, na haya ni magari makubwa, malori na gari za abiria. Ya tano ni kozi ya ujenzi wa vitu mbalimbali, kwa hiyo tunaita construction and crafts.
Ya sita ni mambo ya biashara kwa maana business studies. Sisi tupo Ilala Boma, Dar es Salaam, karibu na ofisi za mkuu wa mkoa. Hosteli ni bure kabisa kwa wale ambao wanatoka mbali. Asanteni.